Kiongozi, kunako ligi ya NBC sasa hivi inaendelea, tunaona wachezaji wawili nguli hususan wa timu mbili pinzani hizi, Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Yanga tukiwa naye Pacome, Simba tunaye Chama. Pengine hawa unaonaje kunako katika ligi hii ya NBC Premier League katika kuamua matokeo mazito pindi timu zao zinapokutana na mechi ngumu?
Mimi binafsi yangu, unapozungumzia jina la Chama Clatous Triple C mwamba wa Lusaka, ni moja ya kati ya watu ambao ni wachezaji wa muda wote kwenye nchi hii, hususan wachezaji wa kigeni toka nchi hii imeumbwa. Sijui unanielewa sawa sawa. Mchezaji wa muda wote wa kigeni kuja kucheza kwenye nchi hii, sio Simba Sports Club, kaishafanya makubwa, kaishafanya kila mambo ya kila aina, sio kwenye Simba Sports Club, kwenye anga za mpira wa nchi hii na kuiheshimisha nchi hii kwenye anga za mpira na kuipa heshima. Na hiyo kusema Simba au kusema ligi kuu ya Tanzania bara ipo namba 5 imeshuka namba 6, nadhani kiuhalisia Chama Clatous ana mchango mkubwa wa ligi hii kufika kwenye namba 5 mpaka hapo namba 6 ilipo. Pacome Zouzoua hayupo.
Wewe unasema Pacome asiwepo afu Chama awepo.
Asante sana. Kabla ya Simba kuwa bingwa mara 4 mfululizo na kuingia robo fainali mara kadhaa, ligi hii ilikuwa nafasi ya ngapi?
Tulikuwa nafasi ya mbali sana huko.
Ilikuwa nafasi ya mbali sana, eh? Kama ilikuwa nafasi ya mbali sana, unarudi kwenye mafanikio ya Simba Sports Club kuanzia group stage ya kwanza wanakwenda robo fainali mara 4 mara ngapi, unamwacha Chama? Ni wazi huwezi kumwacha Chama Clatous. Ni wazi huwezi kumwacha Chama Clatous. Kwa mafanikio hayo, narejea kwenye interview yangu ya kwanza nilikueleza mafanikio ya ligi hii kuwa namba 5 na sasa hivi imeshuka namba 6. So kwa ubora wa ligi hii hapo unaweza usinielewe kama hujui mpira vizuri, ila kama mtu unajua mpira vizuri unafuatilia utanielewa. Mafanikio ya ligi namba 5 yametokana na ubora wa Simba Sports Club.
Na kwa sababu ya kushiriki ligi za mabingwa kwa mfululizo.
Yeah. Na ndio maana Simba iko kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika. Haijaja kwa bahati mbaya, ule mwendelezo wake wa Simba Sports Club kuwa inafanya vizuri. Hizo hizo robo finali ambazo watu wanatubeza na kutuzungumzia kwa mabaya kwamba wamekuwa watu wa robo, mwaka robo, mwaka robo. Hiyo mwaka robo ndio imeifanya Simba Sports Club kuingia kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika, ambayo ina mwendelezo katika miaka mitano yote. Simba Sports Club kaishiriki robo finali mara 4 klabu bingwa, mara moja kashiriki akiwa na shirikisho. Unaelewa vizuri? Na ambayo hiyo shirikisho wao wamecheza fainali. Ukitaka kujua kwanza shirikisho haina thamani, hata pointi zao zijaongezeka ndugu zetu. Unaelewa vizuri?
Sasa turudi tuangalie Pacome kwa baadhi ya mechi ngumu ambazo tumeona ameweza akiamua matokeo. Mfano mzuri wakicheza na Al Ahly ambapo Yanga alikuwa ameshakufa, dakika za jioni Pacome anakuja anawainua mashabiki. Vile vile kwa Chama, kwa mechi kadhaa ambazo za klabu bingwa na wenyewe tumeona kwamba timu inakuwa inaenda, lakini mwisho wa siku anakuja anaamua kutengeneza assist nyingi za kusaidia timu kuweza kuinuka. Kipindi hicho anakifanya akiwa na akina Miquissone. Sasa huoni pale wengine Pacome tukimpa muda wa kuvuta au akaivunja rekodi ya Chama?
Ndio huo muda ufike uzungumze. Hajafika hata robo ya aliyofanya Chama kwenye mpira wa nchi na kuiheshimisha hii.
Lakini sasa hivi inaonekana kama vile anakuja kwa spidi kali.
Anakuja. Umeshasema ana
Anakuja.
Yaani inawezekana hapa tulipo sisi hajatufikia bado. Yaani bado yuko njiani anakuja. Yaani bado sana.
Kwa wadau wengine wanadai tayari kwamba kwa uwezo alionao sasa hivi pamoja na kuja kwa uwezo alionao tayari kwamba ameweza kuzifikia level za Chama kuweza kuchua.
She hiyo hadisi. Tofauti yake na Chama ni hiyo. Yeye katoka kwenye taifa kubwa la mpira Ivory Coast, alafu Chama Clatous katoka Zambia. Na walishakutana kimataifa hawa timu mbili, Zambia ya AFCON na Zambia alikuwa bingwa. Wakati huo Chama akiwa anatokea sabu. Yeye hajulikana atacheza mpira lini, inawezekana au bado anajitafuta kwenye anga za mpira.
Mtu atazamie wote kwenye maamuzi magumu ya wanapokuwa uwanjani. Pacome tumemwona bado naye ana maamuzi magumu, kuna nyakati anaamua kuvunja kutokutoa pasi. Chama vile vile anapoona katoa assist nyingi sana lakini hazifanyi kazi bado anaamua kuvunja, anaamua kufanya yeye. Haoni pengine hiki ndio kinakuwa sababu ya wao kuwalinganisha?
Chama ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana kwenye brain yake kuhusiana na mpira. Ana uwezo mkubwa, na ndio maana unaambiwa kuna baadhi ya makocha wamekuja Simba inabidi wao ndio waingie kwenye mfumo wa Chama.
Yaani wao waendane na Chama anacheza vipi mpira wake. Kiukweli sio kwamba kwa bahati mbaya, hiyo kauli siizungumzi mimi, haizungumzi mshabiki mwingine wa Simba, mpaka baadhi ya wachambuzi wanazungumza kauli hiyo. Chama ni mfalme Sheikh. Na ndio maana sisi kuna kipindi cha katikati hapa kama alituvuruga.
Walikuwa sana sana na
Mpaka ikafikia stage uongozi ukamsimamisha. Watu haikuwa kwa bahati mbaya, walimsimamisha kwa sababu hiyo. Chama wanayemtaka watu wana Simba yule alikuwa haoneshi, akaingia kwenye skendo, maneno yakawa mengi, akawa anataka kuingia kwenye mtego wa kwa watu wa mtu wa mitandaoni na nini. Watu hawataki hayo mambo. Watu wa Simba wana aina ya Chama wanayemtaka wao, ndio huyu Chama, yani Chama wanayemtaka watu wa Simba ndio huyu anafananishwa na huyo Pacome Zouzoua. Unaelewa vizuri? Chama kafanya vitu vikubwa shehe, in and out. Vitu vikubwa mno Simba Sports Club. Usimfananishe na mtu ambaye ndo amekaribia kwenye nusu msimu wa ligi na kwenye nusu msimu wa jezi ambayo ameivaa. Mbingu na ardhi Sheikh.
Kwa Pacome bado ana kazi kubwa ya
Ana safari kubwa sana kufikia legacy ya Chama aloiacha kwenye nchi, aloiweka kwenye nchi hii na atakayoiacha kwenye soka la nchi hii. So kwa Simba Sports Club, legacy aloiacha Chama, atakayoiacha Chama kwenye nchi hii, mpira wa nchi hii na kwenye Simba, bado ana safari kubwa sana. Na hii ligi ina tabia hiyo. Usione Chama anaimbwa bora, sio kwa bahati mbaya. Umeelewa vizuri? Hii ligi yetu ina tabia moja. Si umeona mwaka huu Pacome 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 Pacome, watu msimu ujao watajiuliza, wataka kusema ngoja tuone sasa. Ndio shida ya hii ligi. Kwa sababu mpira sio uchezo kwa nafasi, watu ni hivi. Unaelewa vizuri? Ni hivi. Kwa msimu ujao nataka kuona yaliomo yamo.
Waweze kumwangalia. Je, pengine ukiangalia Young Africans Pacome na Aziz Ki, pengine wewe unaweza kudhani nani hapo anaweza akamfikia Chama?
Wote mimi naona bado. Huyu mwingine ana msimu, huu msimu mmoja na nusu sasa hivi. Huu msimu. Na sio kwamba mimi, hata yeye mwenyewe shazungumza. Huyo Stephane Aziz Ki alizungumza kupitia mchambuzi bora wa michezo na mwandishi bora wa michezo na habari Bwana Edo Kumwembe. Kuna mechi moja ya kimataifa alikuwa amesafiri Yanga anaenda kucheza nje ya nchi. Yule bwana alikuwa amekaa siti moja, kwa mujibu wake yeye na mnukuu Bwana Edo Kumwembe alisema kwenye stori zake alizokuwa akizungumza na Aziz Ki, alimuuliza swali kwamba anachukuliaje watu wanapomfananisha yeye na Chama. Akasema kwanza wanafanya makosa makubwa kunifananisha mimi na Chama. Chama ambaye kwenye mpira wa Tanzania kaishafanya kila kitu. Mimi ndo bado najitafuta kufanya alivyofanya nani? Unanielewa vizuri? Wakati Aziz Ki mwaka jana Yanga imetimia ina Fiston Kalala Mayele na Faisal Salum, mtajie namba 1 na namba 2 wa Yanga waliokuwa wakiimbwa ni nani na nani?
Nadhani ndio ilikuwa ni hao hao.
Hamna shehe, hadithi hiyo. Ulikuwa unaanza na wenyewe walikuwa wanamuita King. Fiston Kalala Mayele, anakuja Faisal Salum Feitoto. Alafu ndio utamkuta Aziz Ki. Na wengine walienda mbali wakasema kwamba huenda ndugu yetu Mzanzibari alikuwa anampiga vyombo. Anampiga vyombo Stephane Aziz Ki. Ila Aziz Ki wa msimu huu ndio unaweza ukasema Aziz Ki kweli kaibeba Yanga Afrika. Kuna baadhi ya matokeo ambayo sasa hivi unamuona Mudathir kama zile moment unaziona zile moment. Chama alikuwa anaisaidia Simba sio kupata sare shehe. Wewe umesahau ndugu yangu.
Sana.
Chama alikuwa anafunga magoli muhimu kwa Simba Sports, eti sio unafunga goli unairudishia Al Ahly tena huko nyumbani Dar es Salaam. Ha. Shehe, nitaenda mbali. Chama anafunga magoli ya visigino, Simba inaenda group stage. Chama anaifunga AS Vita ya moto.
Lakini bado sina Pacome bado hiyo competition inakuwa ni kubwa ama anapambana.
Nitajia hapa hiyo mechi kwamba alifunga goli ikionekana Yanga kama ameenda kupoteza mchezo na Al Ahly.
Na si hata nje ya nchi ukiangalia alikuwa anapambana.
Sawa, hiyo nje ya nchi unayozungumzia wewe hiyo ya walivyo draw na Medeama. Akafunga goli la kusawazisha. Na mimi nakuweka sawa, nakwambia Chama alikuwa afungi magoli eti kuisawazishia Simba itoke sare. Chama alikuwa anafunga magoli muhimu kuipeleka Simba robo finali au kuipeleka group stage, magoli ya ushindi. Si unanielewa hapo? Unanielewa vizuri hapo? Magoli muhimu ya Simba Sports Club ya kwenda group stage au robo finali, Chama alikuwa akiyafunga magoli ya maamuzi. Simba inakwenda sio kupata sare, magoli ya maamuzi na kufanya vitu vikubwa zaidi.